Ha? Sawa. Tukae pole pole na pastor atatufundisha neno. Pastor biro puonjowa wach Nyasaye. Jo Sunday beduru mos. Adwa ng'iyo ng'ato ang'ata mowuoyo onge sweet mamiyo. Sweet donge an go. Ng'ato ang'ata mong'amo dhoge kata owuoyo gi wach. Ok atim ang'o? An nyaka gi balloon. Kaneno ng'at mowuoyo bati to iwachna mondo ang' achuone, uwinjo?
Haleluya. Bwana asifiwe. Niongee lugha gani? Kiswahili ama Kizungu ama Dholuo? Kiswahili. Haya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua leo napigwa picha. Watu wa Sunday, Bwana asifiwe. Paki Yesu. Kawuono ing'e ni ayalo tigoya picha. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Christmas. Na siku ya Christmas tutasoma kitabu ya 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kwa sababu mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na mali, lakini kwa sababu yenu alikuwa masikini, akawa masikini ili kupitia kwa umasikini wake nyinyi muwe na mali. Haleluya. Acha niangalie. Hajaingia? Okay. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Inasema, munajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikuwa mtu mwenye mali, lakini akafanyika masikini ili kupitia kwa umasikini wake nyinyi muwe na mali. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana umeshindwa kuweka nzuri, kuna ingine naangalia hapa. Hii pia mngeweka kama maangalia nini? Sana sana wale watu wako huku. You know the grace of our Lord Jesus Christ, in that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that through his poverty you may become rich. Narudia mara nyingi ndio muweze kumemorize hata kama haijawekwa hapa. Narudia tena. You know, yes, ni Kizungu. You know the grace of our Lord Jesus Christ, in that though he was rich, he became poor, so that through his poverty you may become rich. Ye basi. Narudia tena. You sound very well, Nyako. Wacha nirudie. You know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, he became poor, so that through his poverty you may become rich. Mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na mali, bado alikuwa mtu ambaye alikuwa na mali, Lakini akawa maskini ili kupitia kwa umaskini wake nyinyi, wewe uweze kuwa na mali. Bwana asifiwe. Kitu ambacho nataka kusema ya kwamba ni kwamba Kristo alikuja kwa dunia kuchukua mahali petu. He came to take our place. Bwana asifiwe. Alikuja kuchukua pahali petu. Ni kama vile mtu anaweza hukumiwa, ahukumiwe kufungwa kifungo ya miaka 10, lakini rafiki wake wa dhati aseme hapana, mimi nitakutumikia kifungo badala yako, mimi nitachukua mahali pako. Na huyo marafiki akuje na wewe utolewe kwa jela na yeye aingie na atumikie kifungo yako yote. Ndio vile Kristo Yesu alifanya. Kristo alikuwa amekaa na Mungu mbinguni. Biblia inatuambia alikuwa amekaa katika mkono wa kiume, the right hand side of God, right huku. Mungu alikuwa amekaa kwa kiti cha enzi, the throne, na Kristo Yesu amekaa mkono wa kiume, right hand side of God. Na akaamua akasema, nitaacha hii kiti, nitaacha hizi mali, nitaacha hizi vitu zote, utawala yote ambao niko nayo, ambao ninatumikia kama nimekaa katika mkono wa kiume wa Mungu Baba. Na nitatoka hapa niteremke chini kwa hawa watu ambao wanakufa, niteremke chini kwa hawa watu ambao ni masikini, niteremke chini kwa hawa watu ambao wana njaa, niteremke chini kwa hawa watu ambao wako na magonjwa, na mimi nitachukua mahali pao. Nitachukua mali, nitachukua mali, nitachukua mali pao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ya kwanza ambalo Yesu alichukua, tulikuwa tukufe, lakini Yesu akakufa badala yetu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tufanye nini? Tukufe, lakini Yesu akakufa badala yetu. Biblia inasema alikufa badala yetu. Biblia inasema ya kwamba kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tukapata kukombolewa kupitia kwa kifo ya Yesu. Alichukua mali petu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo anachukua ni magonjwa. Biblia inasema ya kwamba alikuja akachukua magonjwa yetu. Magonjwa yetu. Yesu alikuja kuchukua mali petu. Na jambo ya tatu ni hii ambayo tumesoma na naona sasa imewekwa, inasema mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba alikuwa mwenye mali lakini akawa masikini, ili kupitia kwa umasikini wake nawe wewe uweze kuwa na mali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliamua akuja achukue umasikini wako na akupatie mali yake. Bwana asifiwe. Achukue umasikini wako na akupatie mali yake. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu Yesu alifanya. Ndio maana anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuseme na Kizungu, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that those who believe in him should not perish but have everlasting life. Alikuja kufanya exchange, akupatie ile nzuri, achukue ile mbaya kutoka kwako. Unasikia? Yesu alikuja kufanya nini? Exchange. Akupatie ile nzuri, Achukue ile mbaya. Alikuja achukue kifo akupatie maisha. Alikuja achukue magonjwa akupatie uzima. Alikuja achukue umasikini akupatie mali. Na hiyo inafanyikia kwa wale ambao wameamini. Bwana asifiwe. Wale ambao wameamini. Ni yule tu ambaye ameamini. Bwana asifiwe. Wale ambao hawaamini, Biblia inasema watapotea. Ndio hiyo. For God so loved should not perish but have eternal life. Verse 17 inasema aje? Verse 17 inasema aje? Nafikiri inasema kitu kama, kwa sababu mwana wa Adamu hakukuja kwa dunia ahukumu dunia. Alikuja kwa dunia ili kupitia kwa yeye dunia ipate kuokolewa. Hallelujah. Yeah, that's the one. For God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Bwana asifiwe. Verse 18 inasema ya kwamba yeyote ambaye ameamini ameshaokolewa. Yule ambaye hajaamini tayari yeye amehukumiwa. Bwana asifiwe. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God. Ule ambaye ameamini tayari ameokolewa. Kuna mahali utaambiwa wewe utaokolewa tu kama umefika mbinguni. Lakini Kristo anatuambia kwamba kama tayari umeamini, tayari umeokolewa, tayari umeokoka. Lakini kama hujaamini, unasikia mtu mhubiri akihubiri na uamini, unamwangalia tu, hata hizi vitu mhubiri anaongea mimi sizielewi na hata siwezi ziamini kwa sababu zinakaa funny. Biblia inasema tayari wewe umehukumiwa. In much marriage. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo leo vile tuna celebrate Christmas, tunatakana tuinuke na tuamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiamini, Yesu anabadilisha. Kama ulikuwa mgonjwa, anabadilisha ugonjwa wako na maisha. Kama ulikuwa masikini, anabadilisha umasikini wako, anakupatia mali. Kama ulikuwa ukufe, anabadilisha kifo yako, anakupatia maisha na uzima. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. So our memory verse. Memory verse yetu ni 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. 2 Corinthians chapter 8 verse 9 inasema, kwa Kizungu, tutaanza na Kizungu. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that through his poverty you might become rich. Turudie tena, si ndio? Si mnaweza kusoma sasa? Mnasoma? Hata nyinyi wazee mnasoma, si ndio? Haya. Haya. Kwa Kizungu, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, though he was rich, yet for your sake he became poor, so that through his poverty you may, Nani anasema Wakristo wanatakana wawe maskini? Un jo Sunday school. Ng'ano mawacho ni Jokristo onego bed jomodhier? Wanuouru kendo. Bwana asifiwe. Na Kizungu. For you know the grace of our Lord Jesus. Aha, hebu haya chakuru kendo kawinj.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that through his poverty you might become rich.
Aha. Aha.
Semi. Hawa wasemi. Haya, tuanze tena na mfungue Bible zenu mseme. Haya. 2 Corinthians chapter 8 verse 9, we say again.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that you through his poverty might become rich.
Mara ya mwisho. For you know the grace of our Lord Jesus Christ.
That though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that through his poverty might become rich.
Kuna watu wengine hawasemi, tutarudia tena. Na nikiangalia hivi, najua nyinyi ndio hamsemi. Haya, tena mara ya mwisho.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that you through his poverty might become rich.
Aha. Sina version, hakuna version ya Kiswahili, lakini naweza sema kidogo na Kiswahili vile naelewa. Rebecca ndiye anajua Kiswahili kunishinda. For you know, kwa sababu mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ya kwamba ingawaje alikuwa mwenye mali, lakini kwa sababu yenu akawa maskini, ili kupitia kwa umaskini wake nanyi mpate kuwa na mali. Bwana asifiwe. Dholuo pia sina, lakini wacha nijaribu Dholuo. Ung'eyo ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo. Ne en jamwandu, lakini nikech un nobet jachan, mondo kokalo kuom chan mare un ubed jomwandu. Anuo gi Dholuo? Anuo gi Dholuo? Anuo gi Dholuo? Ung'e ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo. Ne en jal ma jamwandu, lakini nikech un nobet jachan, mondo kokalo kuom chan mare un ubed jomoko. Ubed. Amen. Walemuru. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki kwa sababu umetufunza leo ya kwamba ulikuja kuchukua mahali petu katika kifo. Na leo tukisherehekea siku ambayo ulizaliwa hapa duniani, ukateremka hapa duniani, ukachukua mwili ya mwanadamu, ukawa mtoto na ukalelewa na Bikira Maria. Kristo Yesu, tunasema jina lako libarikiwe, utukuzwe na uinuliwe kwa mazuri ambayo ulitutendea. Baba, ubarikiwe na uinuliwe, moyo zetu ziimbe sifa zako, na Baba vinywa zetu ziweze kunena mazuri ambayo umetutendea, kwa sababu Kristo ulichukua mahali petu. Ulichukua mahali petu katika kifo, ukachukua mahali petu katika magonjwa, ukachukua mahali petu katika magonjwa, katika umaskini, na ukachukua mahali petu kwa kila jambo, ili Kristo Yesu wewe uweze kusumbuka kwa sababu yetu, lakini sisi tuweze kupata uzima na tupate tele tele. Utukuzwe na uinuliwe siku hii tukisherekea uzuri ambao ulitutendea. Baba, fungua macho zetu tuone uzuri wako, mwanga wako ukang'aa, na Baba tuweze kuona utakatifu wako kung'aa kwa kwetu. Baba, uweze kuinuliwa na kutukuzwa. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ne wariwa. Amen. Amen. Kristo apewe sifa. Tulikuwa tuna ibada joint. During Christmas hatuwekangi separate, tunaunganisha Sunday school na watu wakubwa, tunafanya mara moja tunamaliza. Amen.